Amjambo ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Kwetu Kivu Media, tunawakaribisha kwenye kipindi chetu chema cha matangazo ya habari ya magharibi ya leo, tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kwenye chaneli yetu, hakikisha una subscribe na comment na kushare ili wengine waendelee kupata habari zetu za kila siku. Hii ni Kwetu Kivu Media ikiendelea kupeperushia habari za ukweli zinazoendelea ndani na nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unaweza kutuandikia kwenye namba yetu ya WhatsApp ambayo iko kwenye picha na ukatujuza moja kwa moja unafuatilia Kwetu Kivu Media ukiwa maeneo gani. Au unaweza kuandika kwenye comment na ukatujuza uko maeneo gani ukiendelea kufuatilia Kwetu Kivu Media. Ndugu mpenzi mtazamaji, acha tukupashe. Katika hali inayoleta wasiwasi mkubwa wa kibinadamu, waasi wa kundi la Alliance Fleuve Congo AFC linaloongozwa na M23 wameripotiwa kuwalazimisha watu waliokimbia makazi yao kurejea katika kijiji cha Katobo kilichoko katika eneo la Walikale jimboni Kivu Kaskazini. Hatua hii inakuja baada ya waasi hao kuimarisha ngome yao katika eneo hilo. Kwa mujibu wa taarifa kutoka vyanzo vya ndani, mnamo tariki 27 le 27 août 2025, waasi wa AFC na M23 walianza operation ya kuwarudisha kwa nguvu wakazi ambao walikuwa wamekimbia mapigano na ukosefu wa usalama. Mashirika yasiyo ya serikali yameelezea hofu yao juu ya uwezekano wa ukiukwaji mkubwa wa haki za kibinadamu wakati za operation hii. Hali hii inaakisi mkakati mpana unaotumiwa na waasi wa M23 na AFC katika maeneo wanayoyadhibiti. Ripoti kutoka kwa mashirika ya kimataifa kama Human Rights Watch zimeonyesha kuwa waasi hao wamekuwa wakifunga kambi za wakimbizi wa ndani na kuwapa maagizo makali ya kurejea katika vijiji vyao, wakidai kuwa maeneo hayo sasa ni salama. Hata hivyo, ripoti kutoka kwa watu waliorejea katika maeneo mengine zinaonyesha hali ni mbaya inayowakabili. Wengi wanakuta nyumba zao zimeharibiwa au kuchomwa moto, miundombinu ya msingi kama shule na vituo vya afya vimeharibiwa na hakuna huduma za msingi za kuwawezesha kuanza upya maisha yao. Aidha, usalama wao bado huko mashakani kutokana na kuendelea kwa mivutano ya kijeshi na uwepo wa mabaki ya vilipuzi vya kivita. Mamlaka za kiraia na mashirika ya kibinadamu yanatoa wito wa kurejeshwa kwa mamlaka ya serikali katika maeneo yanayodhibitiwa na waasi ili kuhakikisha usalama wa raia. Umoja wa Mataifa pia umeelezea wasiwasi wake mara kwa mara kuhusu kulazimishwa kwa watu kurejea katika maeneo ambayo si salama, ikisisitiza kuwa uamuzi wa kurejea unapaswa kuwa wa hiari na ufanyike katika mazingira salama yenye utu. Kwa sasa idadi kamili ya watu walioathiriwa na agizo hili jipya huko Katobo bado haijabainika, lakini inahofiwa kuwa mamia ya mafamilia yanakabiliwa na hali ngumu, wakilazimika kuchagua kati ya kubaki katika hali ya hatari chini ya utawala wa waasi au kukosa mahali pa kuishi. Hali katika eneo la Walikale na Kivu Kaskazini kwa ujumla inasalia kuwa tete, huku raia wakiendelea kuwa wahanga wakuu wa mzozo unaoendelea. Kundi la waasi wa Alliance Fleuve Congo linaloshirikiana na M23 limeweka ushuru wa lazima kwa kila kaya katika eneo la Kipese lililoko katika jimbo la Lubero, Kivu Kaskazini. Ushuru huu unalenga kufadhili ujenzi na ufungaji wa kituo cha redio kitakachotumiwa na waasi hao kwa ajili ya propaganda. Kwa mujibu wa taarifa kutoka vyanzo vya ndani na ripoti za kiraia, kila familia inatakiwa kulipa kiasi cha faranga za kikongomani 3500 francs. Waasi ambao wamekuwa wakidhibiti eneo la Kipese tangu mwezi wa pili mwaka huu wameanzisha utawala wao na sasa wanatekeleza makusanyo haya ya fedha kwa nguvu. Kituo cha redio kinachokusudiwa kinajengwa katika eneo la juu la kimkakati huko Kimpese.
Eneo hili iliwahi kuwa kituo cha redio ambacho kiliharibiwa wakati wa mapigano makali kati ya wanajeshi wa FARDC na wanamgambo wa Wazalendo dhidi ya M23 na AFC. Wakazi wa eneo hilo wameelezea hofu yao na kusema hawana la kufanya ila watafuata maagizo ya waasi hao. "Hawa ndiyo mamlaka mapya hapa, tunalazimika kutii wanachotuamuru," alisema mmoja wa wakazi ambaye hakutaka jina lake lifahamike kwa ajili ya kiusalama. Mashirika ya kiraia yameonya kuwa hatua ili ya waasi ni sehemu ya kimkakati wao wa kuimarisha udhibiti wao katika maeneo wanayoyakalia. Kwa kudhibiti mawasiliano kupitia redio AFC M23 wanalenga kueneza idadi zao. Mashirika ya kiraia yameonya kuwa hatua hii ya waasi ni sehemu ya mkakati wao wa kuimarisha udhibiti wao katika maeneo wanayoyakalia. Kwa kudhibiti mawasiliano kupitia redio AFC M23 wanalenga kueneza itikadi zao, kudhibiti taarifa zinazowafikia wananchi na hivyo kuimarisha ushawishi wao katika eneo la Lubero na viunga vyake. Utozaji huu wa ushuru unaongeza mzigo kwa wananchi ambao tayari wanakabiliwa na hali ngumu ya kibinadamu kutokana na mzozo unaoendelea, ikiwa ni pamoja na ukosefu wa usalama, huduma duni za kijamii na kupanda kwa gharama za maisha. Hali hii inazidisha wasiwasi kuhusu ukiukwaji wa haki za kibinadamu unaofanywa na makundi yenye silaha katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hali ya utulivu imeripotiwa katika eneo la Buabo lililoko katika jimbo la Masisi, Kivu Kaskazini, kufuatia siku nzima ya mapigano makali hapo jana Jumatatu Agosti tariki 25 mwaka huu wa 2025. Mapigano hayo yalihusisha wanamgambo wa kundi la Wazalendo na waasi wa Alliance Fleuve Congo AFC linaloshirikiana kundi la waasi wa M23. Vyanzo vya habari kutoka eneo la tukio vinaeleza kuwa mapigano yalianza alfajiri Jumatatu wakati waasi wa AFC M23 waliposhambulia ngome za Wazalendo katika eneo la Biholo na Muhemba. Duru za kiusalama zinasema waasi walikuwa na lengo la kupanua maeneo ya ushawishi. Mapigano makali yaliendelea kwa takriban siku nzima na kusababisha hali ya wasiwasi na taharuki miongoni mwa raia. Wakazi wengi waliripotiwa kuyahama makazi yao kutafuta usalama katika eneo jirani, ingawa idadi kamili ya wakimbizi haijathibitishwa. Hata hivyo, jitihada za waasi kuteka maeneo hayo ziligonga mwamba baada ya wapiganaji wa Wazalendo kufanikiwa kuwarudisha nyuma. Kufikia jioni ya Jumatatu, milio ya risasi ilikuwa imesitishwa. Leo Jumanne, Agosti tariki 26 mwaka 2025, hali inaelezwa kuwa ya utulivu ingawa bado kuna hali ya wasiwasi. Baadhi ya wakazi wameanza kurejea katika makazi yao, lakini wengi bado wana hofu ya kuzuka upya kwa mapigano. Hadi sasa hakuna taarifa rasmi iliyotolewa kuhusu idadi ya vifo au majeruhi kutokana na mapigano hayo. Vile vile hakuna taarifa kuhusu uwepo wa vikosi vya kulinda amani au mashirika ya kibinadamu katika eneo la Buabo kufuatia mapigano ya hivi karibuni. Eneo la Masisi limekuwa likikumbwa na ukosefu wa usalama kwa muda mrefu kutokana na kuwepo kwa makundi mbalimbali yenye silaha, hali ambayo imepelekea mateso makubwa kwa raia ikiwemo mauaji na ukimbizi wa ndani. Mapigano ya mara kwa mara kati ya waasi wa M23 AFC na makundi ya wanamgambo wa kizalendo yamezidisha hali ya kibinadamu kuwa mbaya zaidi katika eneo hilo. Moto mkubwa ulizuka jioni ya jana katika eneo la Kisangani na kuteketeza biashara kadhaa ikiwemo kile kinachotajwa kuwa chumba kikubwa zaidi cha uchapishaji cha Surnaturel. Tukio hilo la kusikitisha limeacha hasara kubwa ya mali na kuzua maswali kuhusu uwezo wa jiji kukabiliana na majanga ya moto. Kulingana na mashuhuda wa awali, moto huo ulianza majira ya saa 1 jioni katika majengo ya chumba cha uchapishaji cha Surnaturel ambacho ni muhimu kwa shughuli nyingi za uchapishaji jijini Kisangani.
Chanzo cha moto huo bado hakijulikani, lakini ulienea kwa kasi na kuanza kuteketeza majengo ya biashara yaliyo karibu. Juhudi za kuzima moto huo kulikumbwa na changamoto, huku magari ya kuzima moto yaliripotiwa kuchelewa kufika katika eneo kwa takriban saa moja. Ucheleweshaji huo, kwa mujibu wa Frank Linaito, rais wa mashirika ya kiraia mjini Kisangani aliyekuwepo eneo la tukio, ulichangia kwa kiasi kikubwa kuenea kwa moto na kuongezeka kwa hasara. Ingawa sehemu ya vifaa vya uchapishaji vya Surnaturel viliokolewa, moto huo ulileta madhara makubwa kwa wafanyabiashara wengine wa jirani. Hasara kamili ya mali bado haijatathminiwa, lakini inahofiwa kuwa ni mamilioni ya mafaranga za Kikongo. Tukio hilo limeibua upya wasiwasi kuhusu hali duni ya vifaa vya kuzima moto katika jiji la Kisangani lenye wakazi wapatao milioni 1.5. Inaripotiwa kuwa jiji hilo lina magari manne tu ya kuzima moto na mawili kati yao yamedaiwa kuwa ni mabovu. Mamlaka za eneo hilo bado hazijatoa taarifa rasmi kuhusu chanzo cha moto huo na makadirio ya hasara. Uchunguzi unaendelea kubaini chanzo cha mkasa huu uliovuruga shughuli za kibiashara na kuacha wengi katika hali ya sintofahamu.